Mirindimo hii leo, naibu rais William Ruto atoa ufafanuzi kuhusu nyongeza ya mafuta. Mwakilishi wa wadi Nairobi aliyependekezwa kuwa spika azua vitimbi katika bunge la Nairobi, na wakulima wa Uasin Gishu wawapasha habari motomoto maseneta wakiwa ziarani. Mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa anaarifu zaidi kwenye Mirindimo.
Anayekutaka mtake, walisema jamaa wa zamani. Lakini usuhuba hauvutwi kwa kamba. Mama huyu alikuwa kapendekezwa kuvaa viatu vya Beatrice Elachi katika bunge la Nairobi bila baraka zake. Ukumbi wa bunge la Nairobi ukageuzwa na kuwa tamthilia ya vurugu.
Already outlined.
Hatua nyingi kutoka Nairobi, mama huyu alitaka kuonja raha ya ukubwa. Naibu Rais William Ruto akamfaa katika hali zote. Ziada ya ushuru katika bidhaa za mafuta imewalevya wakuu wa nchi kutoa mifano stahiki ya ndimi zao.
Hata mwingine anaendesha butcher hapo, anaanza kusema, oh, unajua sasa nyama ninaongeza ati kwa sababu bei ya VAT. Sasa ng'ombe inakunywa mafuta jameni, hii petroli iko, ng'ombe inakunywa petroli? Si ni ukora tu ya mchana.
Wanasiasa wanajaribu kujitakasa kwa hili.
Let us make sure that Arap Sang amepatiwa pesa. Wamepunguzwa 1 billion shillings. Mshahara yake haitakatwa, ni pesa zenyu ambazo zitakatwa. Sema washindwe.
Na mazoea yana tabu hata katika sekta ya ulaji. Wakulima wa Uasin Gishu wanasimulizi.
Nikikula ugali pamoja na mboga na maziwa mimi nalala fofofo, lakini nikikula parachichi, nikula malenge na kadhalika, siwezi lala. Kwa hivyo those are foreign foods, foreign, foreign. Ugali tu, ugali. Ugali ni yangu na maziwa.
Asante. Avocado ni nini hiyo? Hiyo ni vitu ambayo hata mimi sijawahi kula, nasikia inaliwa na chumvi. Na unajua, acha nikwambie, unaweza kula chapati na chai, lakini huwezi kula kumbe kumbe na nini na avocado.
Sasa hii ya diversion kusema pandeni viazi, sijui avocado. How can you cook avocado iwe ugali? Utakula na nini?
Na tukiwa bado katika suala hilo la vyakula, maseneta walijisikilia mengi.
Kupea wakulima phosphate na kulinda wao. We have enough land, Bwana Speaker. Yeah! We have enough land. Why should we go borrowing? Wapi Menja?
Watu wanaenda cheza na sisi namna gani? Weta na Orengo na Moi, nyinyi ni senior. Nchi hawezi endeshwa namna hii hata nyumba yako. Mama jioni nataka ona mzee nalete nini? Nyinyi siku zinahesabika. Siku zinahesabika hata mbele ya Mungu. Hamwezi zungusha sisi na kama nchi ni masikini.
Sina taka hapa.
Na Rais Kenyatta, kuna wanaotaka kukuona. Usipofanya hivyo, watu watahama.
Hii nchi imekaa kama hakuna baba, ni kama nyumba ambapo haina kufuli, hakuna chabi. Hii nchi ni bure. Otherwise tunasema huru, tafuta funguo na kufuli. Ama ufunge kufuli na utupe funguo kwa juu, alafu tulete akso, tufungue tulete funguo nyingine in the next few years.
Paul Nabiswa, Mirindimo.
This is KTN News.